Mwaka 1972 Zanzibar ilitandakiza baada ya kifo cha rais wa kwanza Sheikh Abeid Karume, na sasa ni miaka 53 imepita. Leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaomboleza siku hiyo. Miamba inatoka katika vyumba vya kubadilisha nguo wakienda uwanjani kwa ajili ya mbilinge ya dakika 45. Kikosi cha Young Africans, Djigui Diarra kama ilivyo ada yuko pale langoni, safu ya ulinzi yupo Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job akicheza kama walinzi wawili wakati. Dar es Salaam, Joseph Lazaro ndiye kocha kwa kikosi cha Coastal Union. Falis Gama yupo langoni pale, lakini safu ya ulinzi yupo Miraji Abdallah, captain anayetokea upande wa kushoto. KMC Complex wakihitaji kupata matokeo rafiki kwa pande zote mbili. Karibu sana KMC Complex. Hii ni ligi kuu ya NBC, Young Africans dhidi ya Mangush Coastal Union, wote wakitoka katika majiji miongoni mwa majiji bora Tanzania, upo wa pwani ya Afrika Mashariki, Tanga na Dar es Salaam. Gharib Mzinga, Prince Dube ameset kwa Aucho, umedhibitiwa na Abuya katika nafasi, Dube na kamata golikipa Faris Gama amelizima jaribio la Prince Dube Mpumelelo. Walianzisha electric pass, waligongeana kwa haraka, akapiga mpira Prince Dube ambao ukaishia katika mikono ya Faris Gama. Shuti lililolenga lango la kwanza hili la mchezo. Dondoka Kibabage, Max Nzengeli, Max Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua anakataa tena. Asifiwe nani? Aliyepiga, uliyemgonga au aliyeucheza? Anastahili sifa Pacome Zouzoua, anastahili sifa kubwa zaidi golikipa Faris Gama. Mpira ambao ulikuwa unaonekana una deflect, unampoteza mwelekeo, lakini akaucheza tena. Clement Mzize, Mzize Clement kampitishia Max Nzengeli, haikupita. Aucho Khalid anaojeza ndani na kataa tena golikipa Faris Gama. Jaribio la Max Nzengeli jingine, ambaye anatafuta bao lake la tano katika kampeni ya msimu huu. Alikuwa pasi akaupokea mpira ule akapiga wa kwanza akashindikana. Khalid Aucho akapeleka wa pili akaunganisha. Mpira ule umechezwa kwa kichwa, umewekwa katika nafasi Mabad Maulid, Maulid Mabad, Mabad! Corner kick. Djigui Diarra kwa lugha nzuri anawaambia wenzie. Mabad Maulid alisogea akapiga mpira ule kwa outer shot ambayo Djigui Diarra akaikataa. Max Nzengeli, Nzengeli Max ameujaza Pacome Zouzoua. Coastal Union wanavalishwa mashati. Ni Karume Day inapendezeshwa na bao safi kabisa la Pacome Zouzoua, Ivorian boy.
Na sasa Young Africans 1, Coastal Union 0.
Cross nzuri ilijazwa, akaenda kuchapa kwa kichwa, ukala chuma na kuingia ndani ya net. Licha ya jitihada ya Fares Gama, lakini ameshindwa kuzuia bao safi hili ambalo linafungwa na Peodoh Pacome Zouzoua, jambo ambalo limepeleka faida kwa wananchi Young Africans ambao wamezimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza wakiwa mbele bao 1-0, bao likifungwa na Pacome Zouzoua Peodoh.
First goal for Young Africans Sports Club, scored by player jersey number 26, Pacome Zouzoua. Mpira Young Africans goli 1, Coastal Union. Ametoka mchezaji jezi nambari 8 Khalid Aucho, ameingia mchezaji jezi nambari 27 Mudathir Yahya Abbas.
Kananda imeanza NBC Premier League kutoka KMC Complex. Young Africans wako mbele 1 dhidi ya Coastal Union.
Substitution for Young Africans, out player jezi number 8 Khalid Aucho, in player jezi number 27 Mudathir Yahya Abbas.
Kipindi cha pili kimeanza, uko sambamba nami Gharib Mzinga. Dube Prince wameshaupoka mpira. Max Nzengeli, Max kaupitisha mpira, Zouzoua umekwenda nje, amepona na anatabasamu. Naye Pacome Zouzoua anatabasamu. Aliwekewa pasi nzuri sana Pacome Zouzoua, akaupiga na ukababatiza kwa golikipa.
Ukabadilisha mwelekeo ukenda zake nje. Matias Wandiba, kocha msaidizi wa Pamba Jiji, ndiye ambaye alikuwa naye au alimtengeneza kwenye kikosi cha Mbeya City, alimtoa Bukoba, na hapa ndo alifanya madhambi dhidi ya Max Nzengeli. Aidan Rasmus, Max Nzengeli, Max Nzengeli amenyanyua mpira ule, unajibiwa kwa kichwa. Max Nzengeli kanyosha mwenyewe, Zouzoua anakataa golikipa. Jaribio jingine kali zuri wamelitengeneza, umejazwa ndani, mpira katika nafasi, umekwenda nje. Analalamika Edna Lema na Mizuka akiwa pale nje, lakini Pacome Zouzoua, ilikuwa nafasi nzuri, pasi ya Prince Dube iliweka ndani. Zouzoua Pacome tap in, ameshindwa kuitekeleza, mpira ukaenda zake nje. Fares Gama, Pacome Zouzoua ameupitisha katika njia, Ikangalombo Jonathan amekataliwa. Gift Ali, Jonathan Ikangalombo Kapela, ilikuwa kama anataka kuipasia nyavu hivi, lakini ikashindikana. Ikangalombo Jonathan mwachia Mudathir Yahya, basi anataka kupita Max Nzengeli. Mwamuzi anasema ni changamoto ya kiungwana, hakukuwa na madhambi, kandanda liendelee. Amejinyanyua na akiondoka. Mudathir Yahya alipitisha pasi, cross ile inajazwa ndani, anacheza kwa kichwa, amepeleka nje. Clear chance, free header, aliruka juu akafanikiwa kuupata mpira ule. Hamisi Mgaya kwa gula kushoto, Zambo Junior aliujaza ndani, akaruka hewani akaupiga mpira kwa kichwa, lakini mambo yamekwenda tofauti. Mpira mrefu ule umejazwa mbele huku, amekwenda kudhibiti Bakari Msimu, offside, ameotea. Picha za marejeo zinaonyesha alikuwa onside
Mabadiliko kwa Young Africans, anatoka mchezaji jezi nambari 30 Nickson Kibabage, mchezaji jezi nambari 7 Max Nzengeli na mchezaji jezi nambari 29.
kwa faida ya picha za marejeo. Mabadiliko, Max Nzengeli anakwenda bench, Chama Clatous anatambulishwa mchezoni, kadi ya njano anaonyeshwa Harub Mohamed Abdallah. Alipita Jonathan Ikangalombo kwa kasi ya aina yake, lakini akakutana na Harub. Dakika 90 za mchezo zimemalizika. Ni mchezo wa nne mfululizo ambao unakutanisha timu hizi mbili, ukimalizika kwa Yanga kupata ushindi mwembamba wa bao 1-0. Hata duru la kwanza la msimu huu ilikuwa hivyo hivyo pale Sheikh Amri Abeid Kaluta. Full time Young Africans 1 Coastal Union 0. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga, na hii ni KMC Complex. Nikutakie jioni njema.